Naam, mwanamichezo, karibu sana tuzungumze michezo kama ilivyo ada, na kubwa leo tunakwenda kuzungumza kuhusiana na mchezo wa kombe la shirikisho Afrika, Real Bamako dhidi ya Yanga, mchezo ambao unakwenda kupigwa pale Mali. Hivi tunavyozungumza mimi na wewe, tayari kikosi cha Young Africans kimeshatia kambi pale kwenye taifa la Mali na maandalizi yanakwisha kuanza. Nimetokea huku nimekuja kwenye mwanga ili unione vizuri mtazamaji wa Mpenja TV, nizungumze na wewe uso kwa macho. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza ki mikono salama. Nazungumza na mzee wa data Ramadhani Mbwaduke kwenye mengi ambayo natamani kuyafahamu. Unafahamu Real Bamako wakoje? Unafahamu Real Bamako wanacheza soka la namna gani? Namba zao zikoje? Yanga wategemee mchezo wa namna gani kwa hawa Real Bamako kutoka nchini Mali? Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mkono salama. Niko na Albert Mringo. Taarifa nzuri kwamba tunapewa dhamini mnono na Vunja Bei. Hawa ni wauzaji na watengenezaji wa jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Pia tuko na Njoo Kariakoo 2020, sehemu pekee ambapo unapata viatu vikali na vya kupendeza. Kaa na sisi mpaka atakapofika tamati mwana michezo, karibu. Mzee wa data, kwanza nimechukua muda kutazama kwa sababu na furahi sana kusikia kile ambacho wewe unazungumza hususan kwenye haya masuala ya uchambuzi.
Kama wewe unafurahi, ikitokea na watazamaji wako wanafurahi, basi tunashukuru, kwa sababu unajua mchezo wa soka ni wa maoni, afu kila mtu yuko huru pia kutoa maoni yake. Wanaocheza kule mambo mengine, lakini sisi tunaotoa maoni, kila mmoja na maoni yake. Sasa mara nyingi ukipata ambao wanakuunga mkono kwa maoni unayotoa, basi unamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tufurahi sote.
Hakika.
Sawa.
Yeah.
Miongoni mwa michezo ambayo tunakwenda kuishuhudia weekend hii inayokuja hapa, mikubwa ambayo inabeba hisia kubwa kwa Tanzania, ni mchezo wa kombe la shirikisho Afrika, Young Africans dhidi ya Real Bamako kutoka nchini Mali. Tumewaona Yanga wakicheza dhidi ya Mazembe hapa, ushindi mnono. Tumewaona Yanga wakicheza mchezo wa kwanza dhidi ya US Monastir, wamepoteza. Hawa Bamako wengi hawafahamu Yanga wanakwenda kukutana na mchezo gani dhidi ya Real Bamako, na hawa Bamako kwenye ligi yao wakoje, aina ya soka wanalocheza pamoja na namba zao. Tutegemee Yanga kupata mchezo namna gani kwa hawa Real Bamako?
Ni dhahiri Yanga watakabiliana na mchezo wenye changamoto, mchezo mgumu, wala sio rahisi hivyo, kwa sababu kwanza kama ilivyo kawaida timu yote ikiingia katika hatua ya makundi maanake na uwezo, ndio maana imefika hapo. Moja. Lakini pili, timu inayocheza nyumbani inakuwa na nguvu ya ziada kwa sababu unacheza katika uwanja wako wa nyumbani. Lakini kingine zaidi ni kwamba ukiangalia Real Bamako ni miongoni mwa majanti katika ligi kuu ya Mali, wakiwa pamoja na kina Joliba, kina ile timu waliotoka kina nani, kina kipa Djigui Diarra, Stade Malien, ni miongoni mwa vigogo kule. Lakini hivi karibuni katika ligi yao, katika mechi 10 walizocheza wao wamepata pointi 21, yani badala ya kupata pointi 30, na wamefunga mabao 14, wameruhusu mabao 5. Sasa kwa kawaida tulitaraji kama tunataka kupima kiwango cha ufanisi, si unajua ni kwamba watatakiwa wapate pointi 30. Kwa hiyo 30 ndio benchmark, ndio kipimio chetu cha kiwango cha ufanisi. Wao wana pointi 21. Sasa pointi 21 katika pointi 30 maana yake utapata 70%. Hicho ndio kiwango chao cha ufanisi. Mabao ndo kama hivyo nakwambia, wamefunga 14, wameruhusu 5. Matokeo yake wanashika nafasi ya pili katika ligi kule. Wanaongoza ni Joliba, si ndio? Lakini inaonekana ikiwa chini ya mwalimu Nouhoum Diane huwa Real AS Bamako huwa inabadilika mpango kazi wa kucheza ikiwa ugenini na nyumbani uko tofauti, kwa sababu naona katika mechi walicheza dhidi ya TP Mazembe kwenye uwanja wao kule wa TP Mazembe kule Lubumbashi, walicheza 4-3-3, yani 4-3-3, wakawa wanatafutana kimtindo na wenyeji. Ndio maana mwisho wa siku uliona kama ndio umiliki wa mpira TP Mazembe walikuwa juu kwa 51%, wao walikuwa na 49%. Kwa hiyo sio watu wa kubutua, sio watu kukaa nyuma sana, lakini wakipata mpira wanakaa nao vile vile, ndio kujilinda kwao. Maanake uwezo huo pia wanao, kwa sababu unapocheza 4-3-3, lakini wakati wakicheza wananyumbulika vile vile. Wakati kuna nyakati wakiona wanashambuliwa zaidi, wanarudi kwa wingi na kuongeza idadi ya walinzi, wanakuwa wengi, si ndio? Wakati mwingine mpaka inakuwa 4-5-1, ni kwa sababu tu wananyumbulika. Lakini wakiwa nyumbani, nimeona mechi walizocheza dhidi ya US Monastir ya Tunisia iliisha kwa sare ya 1-1. Wanabadilika. Mfumo wanaanza nao ni 4-2-3-1 ambao unawafanya wamiliki mpira zaidi, kwamba hiyo ndo nguvu yao ya kutafuta mabao. Wale Real Bamako hawana kawaida ya mpango ule tunasema ule wa kupaki basi, mifumo au staili za kucheza za kupaki basi, hapana. Wao pia Wanayo style ya kumiliki mpira, possession style of play wanatumia wakicheza kwao. Na ukitaka kujua hilo, hebu tazama kwa mfano walipocheza dhidi ya TP Mazembe away, possession ndio nimekwambia 51 kwa 49, lakini walipigiwa mashuti 15 wakati wao wamepiga tu mashuti 7. Lakini mwisho wa siku katika mashuti 15 waliopigiwa, 8 yalikuwa on target. Wao on target walipata shuti moja tu. Umeshaona? Maana yake cheza yao yote lakini hawakufika mara nyingi kiivo. Mashuti 15 on target mashuti 8. Wao on target shuti moja. Si ndio? Na ndo ambalo walipata bao lile. Lilifungwa na beki wao wa kulia yule nani Kulibali. Suleiman, yeah, Suleiman alifunga. Kwa hiyo unaona sasa walipokwenda kucheza nyumbani matokeo yake, tazama jinsi walivyobadilisha takwimu hizi. Mpira walimiliki 65% dhidi ya US Monastir, wale walioifunga Yanga 2-0. Hapo walipoenda kucheza na Real Bamako jijini Bamako, Mali. Huwezi amini. Kwanza hii sare unaweza ukajiuliza wameipataje pataje. Walipelekeshwa mno US Monastir. Possession 65%, lakini hiyo haitoshi kwa sababu mtu anaweza akakochea possession. Hata Yanga si walimiliki mpira zaidi walivyocheza na US Monastir ugenini kwenye uwanja wa Rades. Walimiliki 59%, sio? Dhidi ya 41, lakini umiliki wao haukuwapa matokeo chanya, matokeo yake walifungwa 2-0. Lakini hii wamiliki 65%, wamepiga mashuti 20. Hebu imagine mashuti 20. Wale wamepiga mashuti 8 US Monastir. Lakini katika mashuti 20, katika mashuti 20 yale walipiga mashuti 8 on target. Wale US Monastir walipiga mashuti 5 on target. Walipiga crosses 28. Sio hilo tu, pasi zao hizo tumesema wamiliki mpira 65%. Tuna kitu tunasema passing accuracy. Una uhakika gani hiyo pasi inamfikia mtu? Passing accuracy ilikuwa 82%. Umeshaona? Yes. Kwa hiyo wakiwa kwao wanabadilika, wanakuwa tofauti. Kwa hiyo kwenye makaratasi unaweza ukachukulia kwamba da, hawa ndo vibonde, Kwa sababu kama tumeweza kuwapiga TP Mazembe, maana TP Mazembe kwenye ile kundi ndio timu bora kwa viwango vya CAF, ni ya 8 barani Afrika, ina point 30.5. Hii US Monastir, Yanga, Real Bamako zote ni za 48, zina pointi 2.5. Lakini Yanga iko juu kwa sababu 2.5 zao wamezicollect hivi karibuni kuliko wale Bamako na US Monastir. Kwa sababu timu zinazoshika nafasi 48 kwa viwango vya CAF ziko 11. Ya kwanza katika zile 11 ni Yanga. Hizi nyingine hizi ziko chini. Lakini sasa hiyo ni kwenye makaratasi. Kwenye uhalisia uwanjani mambo yanakuwa tofauti. Tuliona US Monastir walichokifanyia Yanga, japo Yanga walidominate mpira na nini, lakini walifungwa 2-0. Faida au faraja kwa Yanga ni kwamba wao pia mfumo ule ule wanaotumia Real Bamako akiwa nyumbani ndio mfumo ambao kocha Professor Nasreddine Nabi ni master wa hii 4-2-3-1. Sasa tutataka kuona hapa mifumo ikigongana itakuwa vipi, nani atabadilisha. Lakini Yanga njia pekee ya kuweza kufanya vizuri ni kuendelea na huu mfumo ambao huwa unawafanya wacheze comfortably, wanamiliki mpira, wanafika golini kwa mpinzani wanavyotaka, lakini wanaimarika zaidi katika kuzuia. Kumbuka katika mechi dhidi ya TP Mazembe, miongoni mwa maeneo Yanga waliimarika sana. Kwanza timu nzima ilicheza vizuri sana, na hasa golikipa wao, namaanisha Djigui Diarra ambaye anaenda kwao. Kumbuka TP Mazembe walipiga shots on target 6, alicheza 5. Maana ni performance ya kiwango cha juu ya kipa Djigui Diarra. Lakini TP Mazembe walipiga mashuti 17. Lakini katika 17 mashuti 11 yalienda nje ya TP Mazembe. Manake backline wakiongozwa na captain Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini kina Dickson Job, kina Lomalisa Mutambala, kina Juma Shabani na kipa wao, lakini pamoja na kiungo pale ambaye siku ile alimpeleka katika nafasi yake ya asili iliyomfanya awe MVP msimu uliopita, namaanisha yani Kibangala Litombo. Kwa hiyo walikuwa wanaweza kuyadhibiti mashambulizi. Mpira ukipita pale kwa kina Likonza, Glody Likonza, unaanza kuiwa kule kule na kina Bangala, ukija huku unachukuliwa au wanalazimika wale kina Kinzumbi alokuwa namba 7 mgongoni, ni left footer lakini anatokea kulia. Alikuwa anasumbua sana lakini alikuwa hana madhara kwenye final third ya Yanga. Mashuti mengi waliopiga yalikuwa yanaenda nje, tunaita speculative shots. Unapiga kwa nasibu, liende sawa lisipoenda sawa. Matokeo yake mashuti yao 17, 11 off target. 6 tu ndio alikuwa on target na kipa kacheza matano. Lakini kona walipigiwa Yanga kona 9, haya hamna ilozaa bao. Wakati katika mechi dhidi ya US Monastir walipigiwa kona 5, moja ilizaa bao. Kwa hiyo nyuma waliimarika sana.
Nafasi za mbele walicheza vizuri zaidi. Hapa namaanisha Mudathir ambaye kocha alifanya surprise kwa kumweka namba awe nyuma ya Mayele kama namba 10. Maana yake alianza kufanyia pressing kule kule kwa sababu yeye ni mzuri wa kunyang'anya mipira. Si unaona? Lakini vivyo ni surprise kwa TP Mazembe kwa sababu kwa vyovyote unajua timu hizi kabla ya mechi wanasomana. Nani anacheza wapi, nani anacheza wapi. Umeshaona? Kwa wao kwenye desa lao kama walikariri pale anacheza Aziz Ki, mwalimu alimwanzisha nje Aziz Ki. Yaani kile kitendo tu pale, yani kama ni kwenye mtihani mwanafunzi ashavurugwa yani.
Amewapoteza.
Kabisa yani. Kwa sababu kwenye training zao Mazembe kwa vote walikuwa wanajipanga jinsi ya kumdhibiti Stephane Aziz Ki ambaye wanaenda kwenye mechi ile ndio wa pili kwa kuattempt mashuti mengi kwenye ligi kuu. Watakuwa wamemsoma. Anaongoza Fiston Kalala Mayele kabla ya mechi hii walioshinda 1-0 dhidi ya KMC. Mayele alikuwa na mashuti 64, ndio kinara kwa kupiga mashuti mengi kwenye ligi kuu. Mashuti 64, sasa na 3 on target, kafunga magoli 15, assist 2. Anayefuatia kwa ligi nzima alikuwa Moses Phiri, mashuti 44, 20 on target, 24 off target, magoli 10, assist 2. Kutoka Moses Phiri anayefuatia walikuwa wawili. Kuna Stephane Aziz Ki na Prince Mpumelelo Dube. Wao wote walikuwa wamepiga mashuti 39. Sasa kwa hiyo TP Mazembe kwenye kujipanga kwao kwa wote walikuwa wanaangalia jinsi ya kupambana na Aziz Ki kwenye kucheza second balls na kupiga mishuti yake ya kutoka mbali na udambwi wake ule. Pepa walojiandaa nayo sio, wanamkuta Mudathir. Hajawahi kucheza tangu atue Yanga katika dirisha dogo kwenye nafasi hiyo. Lakini hata ukimfuatilia alikokuwa alikuwa achezi mbele pale. Nabi kamwanzisha pale. Lakini katika stadi zao Bakari Nondo Mwamnyeto hivi karibuni amekuwa haanzi hasa katika crucial matches. Lakini siku ile kaanza afu Bangala kaekwa mbele. Wakaisoma, walikoma, walipelekeshwa. Alafu kingine Yanga walikuwa kuna kitu ile wanaita 50-50 balls, mipira 50 kwa 50, Yanga walikuwa kwanza kufika, lakini Yanga kuna kitu wanaita work rate. Walikuwa wanakimbia mno. Yaani kama ni Mazembe walikuwa wanakimbia mfano kilomita 10 kwa saa, Yanga walikuwa wanaenda labda kilomita 20 kwa saa. Wanawapress muda wote, hili iliwasaidie kwa kiasi kubwa. Lakini Mayele, kumbuka ile Yanga iliyocheza dhidi ya Monastir ilikuwa na udhaifu kwamba inakosa mtu wa kutake risk, kudribble mipira, kuwafuata mabeki wa US Monastir. Ukiwafuata maana yake kuna moja unaweza kunufaika wakakugonga ukapata free foul, afu Aziz Ki mpigaji mzuri wakapata bao, mipira yake ile ya kudunda. Au mabeki wa upinzani umbile lao la ulinzi litavurugika kwa sababu akipitwa mmoja, mtu kama Morrison kwa mfano anazungumzia ana tabia hiyo, anawafuata. Akimpita mmoja, mabeki walistabidi wavutike waje wamsaidie mwenzao, wanaharibu shape ya ulinzi, Mayele apate nafasi ya kuitumia. Mechi na Monastir hakukuwa na mtu wa kufanya hivyo Yanga. Mechi dhidi ya TP Mazembe hiyo kazi alikuwa anaifanya nani unajua? Mayele mwenyewe. Anawachukua, anaenda kushoto, kulia. Kuna wakati fulani alikuwa unplayable kama achezeki vile. Yaani ngumu kucheza naye. Kina Jose Sama Mpeko alikuwa anapata shida kumdhibiti. Hata kina Glody Likonza wakirudi nyuma wanapata shida kupambana naye. Matokeo yake Yanga wakapata ushindi ambao ni tunasema well beaten kwa TP Mazembe. Mabao 3-1 ikaweka katika nafasi nzuri kabisa kwenye msimamo. Matokeo yake tunazungumza US Monastir wana pointi 4. Yanga na TP Mazembe wanafanana goal difference, wanafanana point, wote point 3-3, lakini goal difference Mazembe wameipata ya 0 kwa kufunga mabao 4, kuruhusu mabao 4. Yanga wamefunga 3, wameruhusu 3. Kwa sababu kule walifungwa 2-0, hapa alishinda 3-1. Sasa mwenye mabao mengi ndo anakuwa juu. Kwa hiyo inaonekana TP Mazembe ya pili, Yanga ya tatu, ya mwisho Bamako, si ndio? Lakini mfano hapa tunafafanua zaidi. Kwenye michuano ya CAF kwa kawaida mkifika mwisho wa michuano hatua hii ya makundi, ikitokea situation ya kufanana kama hivi, Yanga ndo anakuwa top. Labda itategemea sasa matokeo ya pili, kwa sababu wanaangalia head to head. Mliolingana nyinyi mlipokutana wenyewe, nani alikuwa bora kwenye matokeo yenu. Sasa ninavyozungumzia Yanga hii ndio inaenda kucheza na Real Bamako ambayo nimekwambia kwao wanakuwa tofauti, wanacheza vizuri sana na mfumo ule wa wakiwa away wanatumia 4-3-3, wakiwa nyumbani wanatumia 4-2 3-1. Wachezaji wao wanawategemea sana, hata wanapocheza 4-3-3, hata wakicheza kwa kawaida pale mbele kuna mtu anaitwa Kamisoko, yeye anatokea upande wa kushoto na alitoa assist katika mechi dhidi ya TP Mazembe. Lakini kuna mtu anaitwa Kone, mtu mzima ana miaka 32, balaa, anavaa namba 10. Lakini kuna mtu anaitwa Sheikh na Diakite, huyu ni bwana mdogo. Mechi iliyopita hakucheza dakika nyingi, lakini mechi ile ya dhidi ya TP Mazembe alicheza dakika nyingi, ni fundi naye.
Wapo hapo kina Suleiman Kamara, hao wote ni wasumbufu wasumbufu. Sasa na bado tena kuna Kulibali mwingine, maana Kulibali si unajua kule, alafu kuna Sidibe, si ndio? Yanga bila shaka watakuwa wamewafanyia studies, wamewasoma vya kutosha kujua namna gani ya kucheza nao, lakini na kuhakikishia Bamako wakicheza kwao wanakuwa sio wale kama waliocheza kule Lubumbashi, ambako pia ukiangalia walizidiwa tu kwenye mabao, lakini takwimu nyingi walitaka kufanana fanana na TP Mazembe kwenye umiliki wa mpira. Mashuti walizidiwa, lakini wameenda kucheza US Monastir, unashangaa Monastir walipataje hiyo sare? Kwa takwimu nilizokupa za mashuti wamepigiwa 20, 8 on target, possession 65%, possession hiyo yani umiliki huo mpira 65%, pasi zinafika kwa usahihi 82%. Yanga wajipange. Ila kinachowapa unafuu zaidi Yanga pia wanaenda wakiwa na wachezaji ambao baadhi wako kwenye kiwango. Wameonyesha kiwango cha juu sana dhidi ya TP Mazembe ambao ni timu namba 8 kwa bora barani Afrika. Nikikwambia umtaje mchezaji bora wa mechi ile, ukihukumu kwa haki utamkosa. Wote walikuwa bora. Kuanzia golikipa Djigui Diarra mpaka Mayele, si ndio? Mpaka kina Kisinda walokuja kuingia, si ndio? Lakini sana sana hapo mimi ndo nasema man of the match ukiniuliza sitaji, nakwambia kocha Nasreddine Nabi ambaye alifanya surprise kubwa, aliwa surprise, aliwashangaza TP Mazembe, aliwashangaza hata watazamaji hapa. Sio unajua watazamaji mabingwa kutengeneza vikosi na lawama tu. Yaani inakuwa yani inakuwaje?
Ameanza Mudathiri hapa Azizi
Mudathir tangu lini acheze hapa? Fundi ule Aziz Ki mipira kudunda, mzee wa matobo yuko nje. Baada ya dakika mbili tatu wanashika kichwa. Bwana Mudathiri noma noma.
Akaweka
Wakati Mudathiri noma kaweka bonge la bao la sifa ya mshambuliaji. Bao alilofunga lile na sifa ya mshambuliaji. Composure, utulivu, akaupiga kwa juu kama lobbing hivi, si ndio? Ile mchezaji wa kiungo mkatakuni kama yeye anavyofahamika, afungi vile. Kwa hiyo kumbe ni kifurushi cha umahiri uwanjani. Kumbe anaweza akacheza kwenye ushambuliaji, anaweza akacheza nyuma, na Nabi amethibitisha kama alivyomfanya Feitoto.
kifurushi cha umahiri uwanjani.
Cha umahiri ndio, kwa sababu kile alichokionyesha pale ni qualities, ni ubora wa wachezaji wa safu ya mbele ya ushambuliaji kabisa.
Nimependa hiyo.
Wa kuzuia kama yeye mwingia uvunguni, tackling zile anachukua mipira. Si unajua wachezaji wengi wa Kizanzibari wa kuzuia wazuri sana kwa tackle. Ndio kwa kina Nadir Haroub Cannavaro mwenyewe mtaalam, nenda Tadogo wa Mlandege yule Saidi Musa, kina nani, kina Lanso, Ibra Baka, si ndio wa Yanga huyu. Mudathiri mzuri, lakini siku hiyo alionyesha kiwango kingine cha namna ya kufunga. Lakini wakati anafanya vizuri hivyo, mwalimu anakuja anamtoa. Watu anamtoa anamuingiza nani? Kisinda, ambaye wao wanazungumza hivi karibuni Kisinda hajarudi ule ule. Kisinda mibio final nani kwenye final balls, mipira ya mwisho haina maana. Kumbe mwalimu anajua wachezaji wake na jinsi ya kuwatumia. Kisinda akafanya ya kuyafanya. Alijua mwalimu kwamba katika dakika zile TP Mazembe alishafungwa mabao mawili. Washapata goli la kusawazisha lilofungwa na Alex Ngonga kwa free kick. Maana yake vichocheo vile vya dharura katika mechi vinaongezeka kwa TP Mazembe. Mtu aliyefunga goli mbili akifunga goli moja anapata mzuka kuja kusawazisha. Na walikuwa wanakuja. Kuja kwao maana yake wana create spaces. Hapa anahitaji kiberenge kama nani? Kisinda, na kaingia kimeza bao. Na sio hilo tu. Walikuwa na bahati waliongeza kufungwa na lingine pia Mzize akagongesha nani? Kagongesha nguzo. Umeshaona? Kwa hiyo Nabi alikuwa man of the match kwa mechi ile. Lakini Mayele anakwenda huko, mbali na kung'ara wachezaji wengi karibu waliocheza wote wa Yanga kwenye mechi dhidi ya Mazembe, kiasi kwamba hata kocha Mihayo Kazembe anaadmit kwamba hakutegemea Yanga walicheza kiwango cha juu sana na waliwafunga hadi mashabiki wao wanapongeza Yanga. Na si kawaida soka la Afrika mtu akifunga ugenini ataanza uwanja mbaya, joto limezidi, refa, lakini hapana, walifunikwa yani kihalali safi kabisa, hamna cha sijui home advantage sijui nini, mpira ulipigwa pale. Lakini Mayele anakwenda huko akiwa nimekwambia kabla ya mechi dhidi ya KMC ana mashuti 64, 33 on target. Sio? Magoli 15, amebakiza magoli mawili tu atimize magoli idadi ya aliyofungwa na mfungaji bora msimu uliopita George Mpole anayechezea sasa hivi Saint Eloi Lupopo ya DRC. Lakini Aziz Ki nimekwambia mpiga mashuti 39, si ndio? Lakini kuna Kennedy Musonda ambaye siku ile alionyesha vitu vyake. Kwenye ligi kuu amecheza mechi tatu, amepiga mashuti 4 yote on target. Yote on target, hajawahi kupiga shuti on target kwa takwimu zilizopo ambazo nazipatia wapi? Kwa custodian wa ligi kuu Tanzania bara, nazungumza Azam Media. Umeona? Ambaye siku ile aliwakata midomo wale ambao walikuwa wanamtania, anasifiwa kwa mikimbio bwana. Mikimbio sasa siku ile mikimbio ilikuwa mizuri na bado akafunga bao.
Wakati katika nchi ikiwa na mjadala kwamba mabeki sijui wenzetu warefu hawafungwi set pieces, ikapigwa set pieces kenda kufunga Musonda ambaye urefu wake hauwazidi wale alokuwa nao pale. Lakini siku hiyo Yanga waliwa mute baadhi ya wachezaji imara wa TP Mazembe. Kwa mfano Jos Isamampeko, yeye alivyocheza katika mechi dhidi ya Real Bamako, yule beki, lakini alitoa assist 2, alipiga pasi 27. Mechi dhidi ya Yanga unajua kilichomtokea mpaka kocha akamtoa Mihayo Kazembe. Alipiga pasi 11 tu. Hakuna cha assist, hakuna sijui cha nini, pasi 11 akamtoa. Umeona? Kwa hiyo yani kuna mtu anaitwa Jephte Kitambala. Alishikwa, mwisho wake alitolewa dakika 45. Yes, Jephte Kitambala bola ana miaka 23, dogo likenda juu 46 plus. Alipotezwa pale nyuma. Kuna mtu anaitwa Alex Ngonga. Alex Ngonga wanacheza na Real Bamako. Alipiga mashuti 8. Yeye peke yake. Mechi na Yanga akapiga shuti 2 tu. Moja ndio ile ya free kick alofunga. Unaposema shuti 8 watu waelewe ni mengi kiasi gani, ni kwamba timu nzima mechi unakuta mfano hata nani wenyewe nani Real Bamako katika mechi dhidi ya TP Mazembe, timu nzima mechi nzima dakika 90 walipiga mashuti hayafiki 8. Yeye 8 peke yake kwa mechi moja. Fiston Kalala Mayele ninaposema amepiga mashuti 64, Mayele amecheza mechi 20 kabla ya mechi dhidi ya KMC. Mashuti 64 maana yake kila mechi ni wastani wa mashuti 3.2 au tuseme mashuti 3 kwa sababu mashuti hatuwezi tukawa na desimali, sawa? Sasa Mayele ndio kinara kupiga mashuti mengi katika ligi kuu bara kabla mechi dhidi ya KMC, lakini wastani wake ni mashuti 3 kwa mechi na ndiye kinara wa mabao, ana mabao 15, anayemfuatia na mabao 5, kampita 5, lakini wastani wake ni mashuti 3 kwa mechi. Yule Alex Ngonga mechi na Bamako peke yake apiga mashuti 8. Simesha nimekutajia Mayele kuonyesha mashuti 8 mengi kiasi gani. Lakini anacheza na kina Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, anacheza na kina Dickson Job, kina Juma Shabani, kina Lomalisa, kina Bangala wanaoshuka. Matokeo yake alipiga shuti 2 tu mechi nzima.
Sawa sawa.
Umeshaona? Kwa hiyo Yanga kwa kiwango kile mzuka aliopata kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe, performance yao ya kiwango cha juu mno katika ligi kuu ya bara haijawahi kutokea kufikia mechi 23, timu ina performance ya 90%. Nikufafanulie. Mechi 23 Yanga sasa hivi na pointi 62. Wana mabao 42, wameruhusu mabao 10. Pointi 62 out of pointi 69, kwa sababu mechi 23 mara 3 ni 69. Maana yake ni performance ya asilimia 89.855, around 90%. Hizi pointi 62 hizi Yanga ukiichukua ukipaste kwenye msimamo wa ligi kuu ya msimu uliopita tayari bingwa, kwa sababu msimu uliopita Yanga walimaliza na pointi 74, performance ya asilimia 82.22222. Wanaofuatia Simba walimaliza na pointi 61. Sasa Yanga na pointi 62 zishazidi timu ya pili msimu uliopita.
Sawa sawa.
Hapa ilipo Yanga timu zinaweza kufikisha pointi walizonazo 62. Ni Azam, ni Simba, ni Azam na Singida Big Stars. Lakini ikishinda mechi nyingine katika mechi 7 zilizobaki, ikishinda moja tu tayari itatimiza pointi 65 ambazo ndo ukomo wa pointi za Azam na Singida Big Stars, kwa sababu hapa tunapozungumza Singida Big Stars, Azam zina pointi 44 44. Mechi 7 zilizobaki tuchukulie kwamba wameshinda zote bila kujali amecheza na nani. Sio utapata pointi 21. 21 jumlisha 44, 65. That means Yanga wakishinda mechi moja tu wanakuwa na pointi 65. Kwa hiyo mshindani wake anabaki Simba peke yake.
Sawa.
Akicheza mechi 4 katika mechi 4 hizo atakaowafunga ikiwepo Simba, tayari Yanga bingwa. Sasa katika hali kama hii wanaenda huko wakiwa na mzuka sana, ndo ambayo naweza kusema kete ya kuwezesha kufanya vizuri, lakini tahadhari, mpira uchezwi kwenye makaratasi na mdomo kama ninavyozungumza mimi hapa.
Nakuelewa.
Bwana Hussein, mpira unachezwa uwanjani. Hizi ni hesabu za kwenye makaratasi, predictions haziko hivyo.
Nakuelewa.
Inategemea wao watakavyojipanga uwanjani, wasichukulie poa. Nimekuambia Real Bamako akicheza kwao wanabadilika vipi. Ile US Monastir iliyoitesa Yanga kwa kuifunga 2-0 uwanja wa Rades ndio iliyoteseka mno mno, ikapata sare ya 1-1 ya kushangaza kwa sababu ilizidiwa kila kitu uwanjani. Yanga wakiyajua haya, na naamini wanayajua, wakifanya vizuri wanaendelea kufanya vyema na hivyo kuliweka taifa katika nyakati nzuri za kufanya vizuri michuano ya kimataifa. Lakini kumbuka shanogewa na mamilioni ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu.
Wakachukue tena mali inshallah.
Huu mzuka utafanya waende tena huko kwa sababu Mheshimiwa Rais kupitia kwa msemaji wa serikali Msigwa Gerson ameshasema kwamba ile bingwe ya mama kwa kila bao shilingi milioni 5 kwa wawakilishi wetu katika michuano ya kimataifa ya CAF, Simba na Yanga, Ipo tu, ipo. Kwa hiyo ni juu yao sasa. Wajipimie wenyewe wanataka milioni ngapi. Wakitaka 25 wafunge 5. Wakitaka milioni 5 wafunge 1. Wakitaka waambulie hamna, washindwe kufunga huko. Mungu awabariki sana, wafanye vizuri kama ambavyo Mwenyezi Mungu tunamuomba pia awasaidie pia Simba watimize malengo yao kule Uganda dhidi ya Vipers katika uwanja wa St Mary, ili wawakilishi wetu waendelee kufanya vizuri na Tanzania iendelee kung'ara katika michuano ya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kumbuka hapa tulipo ni ligi bora namba 9 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambalo lenyewe linaangalia pa kuchezea tu. Tuna pointi 29. Lakini kwenye viwango vingine kama vya shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu, Tanzania ni ya 5 barani Afrika, ya 39 duniani. Imeizidi Afrika Kusini ambayo ni ya 6 kwa Afrika, ya 52 duniani, kwa sababu yenyewe inaangalia viwango vingi. Hapa nafafanulia kidogo watazamaji wako. Wao wanaangalia sio tu pa kuchezea, wanaangalia na vigezo vingine ikiwamo ligi yenu inafuatiliwa vipi kimataifa kwa mechi mubashara zinazorushwa. Sasa Azam Media wanaonyesha mechi zetu za ligi kuu yetu kwa 100%. Yaani kila mechi ligi kuu inaonyeshwa na Azam Media live mubashara. Sasa hii inaifanya Tanzania ndio nchi pekee barani Afrika ambayo ligi yake kuu inaonyeshwa kwa 100%. Nyingine zinafuatia kwa mbali kama South Africa wanaonyesha 60% plus. Wanachagua mechi. Sisi hapa Polisi Kagera Sugar live, Yanga Simba live, Azam Kagera Sugar live, Mbeya City Tanzania Prisons live. Ndio ligi kuu ya Tanzania. Sasa zile pointi zile za kwenye uonyeshaji mubashara zimetubeba mno, na ndio maana tumepiku nchi kama Afrika Kusini katika ligi bora kwa mujibu wa IFFHS. Kwa hiyo watazamaji wako wajue kuna tofauti. CAF, shirikisho la soka barani Afrika, linaangalia pa kuchezea tu. Sisi ni wa 9 na sio vibaya kwa sababu ligi bora ni 12, sisi nambari 9. 12 ndio zinatoa timu 4, 2 kombe la shirikisho, 2 ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa viwango vile vingine ambavyo vinachanganya pa kuchezea na vigezo vingine, uwekezaji na mechi zenu zinavyoonekana mubashara, sisi tumewabiti wengi, ndio maana tuko namba 5 barani Afrika. Nadhani inatosha.
Nimeridhika.
Karibu tena bwana.
Nikushukuru sana Ramadhan, na wakati mwingine tena nikitaka ushirikiano, matumaini yangu kwamba napata.
Nakaribishwa sana.
Asante.
Haya.
Tumezungumza mengi ya kile ambacho umekisikia tangia tumeanza mpaka hivi tumefika tamati. Kubwa ilikuwa ni kuhusiana na mchezo wa kombe la shirikisho Afrika, Real Bamako dhidi ya Young Africans, mchezo ambao umepigwa ama unakwenda kupigwa hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika, Young Africans dhidi ya Real Bamako. Macho na masikio ya Tanzania yako hapa kwenye mchezo huu dhidi ya Real Bamako. Nini ambacho kinakwenda kutokea? Nini ambacho kinakwenda kujiri kwenye mchezo huo? Kila mtu ana maoni yake, kila mtu ana kile ambacho anatamani kukiona ama anatamani kukisema kuelekea mchezo huo. Umemsikia hapa mzee wa data Ramadhan Mbwaduke akikupa ufafanuzi na mdadavuo wa namna yake. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipo mikono salama, niko na Albert Mringo anakupa picha ya ngavu yenye hadhi ya kimataifa. Usisahau pia tuko na Mine Labs, hawa ni wataalamu wa kupima madini kwa kiwango cha kimataifa, wanapatikana Mbeya pale. Fika kwa ajili ya huduma bora ya kupima madini. Mpenja wa Bashop tuko nao, Mringo amenyoa, nitakuwekea picha yako mbele hapo namna ambavyo amepigwa sop sop hapo Mpenja Baba Shop. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.